Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba at the first time, siku ya kwanza kabisa ambayo Zari the Boss Lady aliweza kutua kipande hiki hapa cha Bongo, so aliweza kufanyiwa ki-interview kidogo sana na akaanza kuulizwa kuhusiana na kurudiana yeye na Diamond Platnumz Simba, na akasema kwamba bana, hakuna kitu kingine zaidi ya kuwakutanisha watoto na baba yao. So kitu hicho hapo kiliweza kunotiwa, lakini watu wengi hawakuamini na watu wengi wakaamini kabisa ujio wa Zari the Boss Lady katika kipande hiki hapa cha Bongo, basi kisingekuwa kingine bali ingekuwa ni situation ya Zari the Boss Lady kuweza kufanyaje, kuweza kuoana na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu cha tofauti sana na kila mmoja akiamini kabisa kitu hicho hapo kimeweza kuhappen na kingeweza kuhappen kwa sababu kila mmoja aliona the way lifestyle ilivyokuwa inakwenda, na kila mmoja alionekana kama vile kweli kukubaliana, oh yes, oh yeah. Na tuliona kabisa mpaka Zari the Boss Lady aliweza kuposti nyimbo ya Zuchu na nyimbo ilikuwa inaitwa Litawachoma. So kitu hicho hapo bana ndio kitu ambacho kiliweza kuongezea watu ile tunaweza kusema nini, ile shauku, lakini pia iliweza kuwaongezea watu ile proof kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ama hakika kweli wanaenda kufunga ndoa. Lakini bana, mambo yaligeuka, mambo yakawa tofauti kabisa. Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz tuliona kabisa waliishia katika vitu tofauti tofauti kabisa, na Zari the Boss Lady kwa sasa hivi mpaka akaweza kuandika posti kwamba yeye kama yeye bado atabaki pale pale kwamba yeye na Diamond Platnumz wataunganishwa na watoto, but is not otherwise. So kitu hicho hapo aliweza kuongea na akasema vitu ambavyo watu wanaongea ni kama kelele tu, lakini kwake yeye anaona kabisa Tiffah she's happy, lakini pia Nillan he is happy. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho yeye anajivunia, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho yeye amekuwa akikipenda na amekuwa akikihitaji muda mrefu sana. So vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuongelewa na watu kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kurudiana sijui nini, hivyo kwake yeye anaita kama trash, anaita kama spams, anaita kama kelele tu, just a noise. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari yeye ana notice hivyo, na Zari the Boss Lady ameonekana kuwa na misimamo katika swala hilo hapo. So bwana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba anayesubiriwa aweze kubadilisha mawazo ni Zari the Boss Lady. So kama Zari the Boss Lady ataweza kutia tiki katika mahusiano ambayo yapo kati yake yeye na Diamond Platnumz, basi ndoa, harusi yote ingeweza kufanyika kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kila mmoja anaelewa kwamba ni jinsi gani ambavyo Zari na Diamond Platnumz wapi wametoka, wapi wanaelekea, mpaka sasa hivi wapo wapi. So tunaona kuna vizingiti vingi sana kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini kama vile Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hamwamini tena Diamond Platnumz na akiamini kabisa anything can happen kwa Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kutomwamini kabisa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akikataa sana juu ya kurudiana na Diamond Platnumz. So kumekuwa na mashaka makubwa sana juu ya harusi ya Zari na Diamond Platnumz, kwa sababu Zari ni kama vile hataki tena na hataki kusikia wala hataki kuambilika tena juu ya kurudiana, juu ya mahusiano tena na Diamond Platnumz. So Zari ni kama vile mtu ambaye amemuona nyoka, basi hata kama akaguswa na kijani ataona yule ni nyoka. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni maamuzi, na Zari the Boss Lady hauwezi kumpinga wala hauwezi kumlaumu juu ya maamuzi yake, kwa sababu kila mmoja tunajua kwamba akiamua kufanya kitu ameamua kufanya kitu kwa ajili ya kitu fulani. So Zari the Boss Lady kusema za ukweli amekuwa na misimamo mikubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akimsifu na akizingatia sana. So bwana, kusema za ukweli, Ricardo Momo kweli amekuwa mmoja kati ya watu wa muda mrefu WCB, lakini mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzingua sana kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kushout yale maneno yake na kuweza kumwataki Zari the Boss Lady. Wanawake ni watu dhaifu sana na wanawake ni watu ambao hawataki kupata yale maneno ambayo yangeweza kuwaudhi, lakini pia yangeweza kuwaweka katika wakati mgumu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli imekuwa ngumu sana kwao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao hawatakagi kabisa swala la mtu kumweza kumpanda kichwani. Zari the Boss Lady asingeweza kukubali hata kidogo. Zari the Boss Lady angeweza kupigania haki yake kwa situation yoyote ile, ili mradi tu haki yake aweze kuipata, na asingetaka kutaka mtu yoyote aweze kuingilia mambo yake wala situation zake. So Zari na Diamond Platnumz, kusema za ukweli, wachonganishi yani wamekuwa ni wengi sana, na kila mmoja amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vingeweza kuaffect ule upendo wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini bila hivyo bwana, tulikuwa tunaona kabisa Zari na Diamond Platnumz walikuwa wanaenda safi kabisa, na hatua aliyokuwa amefikia kusema za ukweli ni nzuri, na kila mmoja aliamini kabisa zile tofauti kubwa kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz zingeweza kuwa zimemalizika. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuingia kwa watu, yani watu wameweza kumkoroga sana Diamond Platnumz, na ikionekana kabisa kila kitu hakipo clear kati yao, lakini kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana wakipendana sana, na kila mmoja amekuwa akiappreciate kile kitu ambacho Zari na Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote, kitu gani ambacho unafikiria, kitu gani ambacho unawaza, ili mradi tu kiende sawa na fans wengine na mashabiki wengine. So unaweza kuandika chochote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.